Wanahabari, kwa neema ya Mungu, mwezi huu wa 9 mwaka 2020 tunamshukuru Mungu katika manispaa yetu ya Temeke tumekuwa na maono na tumekuwa na jambo la kufanya katika manispaa ya Temeke na hasa katika kuwasaidia na kugusa maisha ya wananchi wa Tanzania na specific katika eneo letu la manispaa ya Temeke au katika wilaya yetu ya Temeke. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa kutupa uzima na hasa kufikia siku ya leo. Lakini siku ya leo ni siku moja, ni siku mbili tu zimebaki. Tuna jambo ambalo tunataka tulifanye katika manispaa yetu ya Temeke katika kugusa maisha ya wananchi wa manispaa yetu ya Temeke. Jambo lenyewe tunaita One Stop Jawabu. One Stop Jawabu ni programu ambayo tunataka tuifanye kwa ajili ya kuwagusa wananchi, kuwatembelea mahali walipo. Kwa hiyo tumepanga siku 14 ambazo ni za kusikiliza matatizo ya wananchi na kutatua matatizo ya wananchi na kuyafanyia kazi kwa haraka kama vile maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kwamba viongozi kwa maana ya mkurugenzi, Mheshimiwa DC na wakuu wa idara na vyombo mbalimbali na taasisi mbalimbali kwa ajili ya kusaidia kwenda kutoka nje ya ofisi kwenda kusikiliza wananchi wana shida gani, wanahitaji kitu gani, ili tuweze kugusa maisha yao na maisha yao yaweze kuboreshwa yawe mazuri zaidi. Kwa siku ya Jumatatu, siku ya tarehe 14, tunaanza kusikiliza mahitaji au uhitaji wa wananchi wetu wa manispaa ya Temeke pale Zakhem, katika manispaa yetu ya Temeke, eneo la Zakhem pale Mbagala. Tutakuwa na matenti pale, tutakuwa na watu mbalimbali katika taasisi mbalimbali zinazopatikana katika manispaa yetu ya Temeke, tuguse maisha ya wananchi. Kwa hiyo tumekubaliana kama uongozi mzima pamoja tukiwa na DC pamoja na uongozi mzima wa halmashauri kwamba tuandae jambo hili. Kwa kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 20 tutakuwa pale Zakhem, na kuanzia tarehe 21 tutakuwa pale Mwembe Yanga. Jambo ambalo tunakwenda kulifanya pale ni jambo la tofauti na ni maono kutoka kwa Mungu mwenyewe, na tutakwenda kufanya jambo kwa ajili ya maisha, kugusa maisha ya Watanzania wetu. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ametutuma kusikiliza, kutatua na kuweka solution kwa ajili ya maisha ya Watanzania. Rais wa Afrika ya Kusini mstaafu Thabo Mbeki amewahi kusema African problem for African solution. Na sisi tunataka matatizo ya wanatemeke tutatatua kupitia solutions za Temeke, na tunazo na tunaweza. Ndugu wananchi, nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika eneo hili la Zakhem ambalo tunaanza tarehe 14 ambayo ni siku ya Jumatatu, ambayo mkuu wa mkoa atakuwa mgeni rasmi, Mheshimiwa DC atakuwepo, mimi mwenyewe nitakuwepo na wakuu wa idara wote watakuwepo. Lakini itoshe kusema ya kwamba taasisi mbalimbali za serikali zitakuwepo zikihudumia, na taasisi zingine ambazo Mheshimiwa DC atamalizia kwa kuzisema taasisi gani, lakini taasisi zote ambazo zinagusa maisha ya wananchi wa manispaa yetu ya Temeke zitakuwepo pale. Zitakuwepo zikigusa maisha ya kila mmoja. Mwenye shida ya mambo ya sheria, utaratibu utafanyika. Jambo lolote ambalo unaliona mwananchi wa manispaa ya Temeke una shida nalo, unahitaji leseni, utapata pale siku hiyo. Unahitaji tax clearance, utapata siku hiyo. Lakini nataka niwahakikishie kwamba kila taasisi ambayo inagusa maisha ya mwana Temeke itakuwepo pale. Tuko pale kwa ajili ya kugusa maisha yako yaweze kufanikiwa haraka. Kipindi hiki najua ni kipindi cha uchaguzi. Shughuli za uchaguzi zinaendelea, lakini kazi ya serikali haisimami kwa sababu ya uchaguzi. Kwa hiyo kuhudumia wananchi tunaendelea kama kawaida. Mwananchi anahitaji chochote kutoka kuingia katika manispaa, kwa ofisi ya DC, kila kitu kiko tayari. Sisi tunaendelea kufanya kazi kama kawaida. Nataka nichukue nafasi hii kuwakaribisha wananchi wetu wa manispaa ya Temeke. Kwa maana ya programu hii, nataka kila mwananchi mwenye shida aje kwa ajili ya kupata huduma. Na sisi tumeitwa kuwa watumishi, sio viongozi. Ndio maana tunaitwa watumishi wa umma. Watumishi maana ni watu ambao wanatumika, na sisi tumetumwa na Mheshimiwa Rais na Mungu mwenyewe kuja kufanya kazi manispaa ya Temeke. Tuje tuguse maisha ya watu Maisha ya watu yawe marahisi, maisha ya watu yawe mafanikio zaidi, sisi tukiwepo mahali hapa. Na ningechukua nafasi hii kuwakumbusha wa viongozi wenzangu wa taasisi mbalimbali, wakuu wa idara mbalimbali kwamba ukigusa maisha ya Mtanzania umemgusa Mungu. Maana Mungu ametuita kumtumikia. Na Mheshimiwa Rais anatukumbusha ya kwamba sisi ni watumishi wala si viongozi. Kwa hiyo tangu tarehe 14 mpaka tarehe 20 pamoja nami na DC wetu Double G atakuwepo pale tukiwahudumia kwa pamoja pamoja na taasisi zote. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika manispaa yetu ya Temeke.